Hey, what's up guys? It's your girl here, Browlyne. Hope mko poa, mko fine, mko fiti, you are doing good, you are doing amazing here. So guys, I'm here again. Yes, and I have something I want to do, guys. Before I tell you what I want to do, make sure you subscribe to this channel, turn the notification bell on. Tunataka tufike 20K sub as early as now, as early as the year starts. And so guys, for the returning subscribers, we love you so much. As for me, I love you so much. Yes. And so today I want to do something. I want to tell this young man over there, like, I have baby fever, yeah. Nataka mtoto. When I go TikTok nione watoto, I want mtoto, yo. By the way, I saw you guys mkisema, oh, sijui niko na ball, sijui ni guys, ni kunona, msi pressure isiwaue bure, ni kunona. Chungeni msipeleke umbea yenye ya uongo, muitwe waongo, muonekane wabaya. So meanwhile, nataka kumprank hivyo, nimwambie nataka mtoto, then we see atasema nini, si ndio guys? Nimwambie nataka mtoi. Yes. Yani I have baby fever mbaya sana. It's time now. Oh my God. Sijui atasema nini alafu akatae. Disappointing. Atakuwa ametu disappoint vibaya. Meanwhile guys, let's stay tuned. Tusikie kenye atasema, si ndio? Love you so much.
Taratibu usije ukani.
Unadu?
Sina nini hizi hii kitu. Yaani zenye zilikuwa hapa ndani zilienda wapi?
Nini?
Earphones za nini hii kitu.
Unaniuliza mimi shule.
Najua unafikiria maybe ni mixer.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani hiyo babe? Eh?
Yeah?
Kitu gani hiyo?
Kuna kitu nataka kukuambia.
Za kidogo tu basi nifunge hii hapa nirudishe huku ndani. Kuna mtu anasumbua. Niambie. Niambie.
Kuna kitu nataka kukuambia.
Nini? Mbona unasema ukismile?
Hapana, sasa si nimefurahi hiyo.
Like umefurahi in how?
Huh?
Umefurahi kiaje yani?
Ah, ni bana pika omena.
Sasa uko unataka kuniambia naiba napika omena.
Sasa nasikia omena ikinikia napika omena.
Niambie.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Gani?
Unataka kusikia?
Huwezi taka kuniambia kitu alafu nikose kuweka masikio nikusikize.
Eh.
Niambie.
Oh my God.
Anakupiga. Nani?
Nisikia. Hello. Eh. Hapana, Citizen. Sawa. Haya. Kwenye so, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Aha. Nini hiyo?
Ni poa. Like I feel like, babe, sikiza.
Sasa ndio vizuri. Kidogo tu nimalize kitu nani amesema basi. Haya tu kidogo. Niambiange.
Like I feel I'm ready.
Eh. You are ready for what? Kutoka marathon. You are ready for what, babe?
Kuja hivi. I feel I'm ready.
Ready for?
I'm ready.
Ready for?
Ready to carry.
Ready for what? Tukari, aki baby, usiende straight to the forward lakini.
Babe, straight to the forward.
Eh, kwani nani mwingine unaogopa mwenye ako hapa?
Straight to the forward.
Ah, straight forward.
Straight to the point ama straight to the forward.
Ah, unajua straight forward. Straight, enda straight to the point lakini.
But see, I feel I'm ready
So you are ready for what?
to carry. I feel like I'm ready to have a baby.
To?
To have a baby.
Okay.
Mm.
At you are ready to have a baby.
Yes, baby, I feel I'm ready. Like now si tumekaa like nakuwa na cravings za mtoto. When I go through TikTok, I feel like I need to have one. Instagram. I have baby cravings, huh? Like not I have baby fever.
But sasa unajua si vibaya kuwa na mtoto, unaona?
Mm.
But me I feel like bado ni mapema kidogo.
Mapema. Babe, aje mapema for real. Ukisema mapema unaongelea.
So unajua babe, okay, tumekaa na wewe, si ndio?
Mm.
Saizi sasa najua saizi before tupate mtoto tuna have kwanza tuko tumefanya ma 1 2 3.
Babe, 1 2 3 gani?
So relax kwanza nikuelezee.
So tumefanya ma 1 2 3.
So relax nikuelezee.
1 2 3 gani? Niko
So usikize. Usikize. Hata babe ona, ni juzi tu umekuja, tumekaa, tumefanya hata tujakula raha. Aya, so usikize kwanza ngoja kwanza nikuelezee.
Babe, ragani?
Lazima tufanyeko vitu zingine ma 1 2 3, unaona?
Mm. Okay.
Aya, ni juzi tu umekam, hata that idea mimi sikuwa najua you are the one. Ukani surprise hapo na shamba, unaona?
Mm.
So pia mimi najua venye nimekaa hapa hivi babe, ni pia mimi ninafikiria ma 1 2 3 venye naweza fanya ile venye ulichukua hivyo shamba tu nini jenge tufanye nini
Kujenga nini?
like tujenge.
Lakini babe, for real, like si tumeka, si tunaweza fanya hizo vitu zingine kama niko na mtoto ama kama niko na ball.
No, unajua but bado ni mapema kidogo babe.
Mapema how? Mapema which? Mapema ya what those unaongelea?
So usikize babe, yes. Babe, unajua kitu ya unajua mi like nataka like sahi kama nikupata mtoto nataka tu uni understand, yani usinitake vibaya please.
Lakini babe, like for real, sikiza babe, sikiza babe, ona, sikia, sikia kwanza nikwambie, babe, ona sasa saizi tukuwe na mtoto, tukuwe na ball.
Unajua sikiza, basi wacha pia mi ni explain. Ni kitu poa, ni kitu poa tena sana, unaona? Ni kitu poa babe, ni kitu poa.
Eh.
Sikatai, nakuwa na mtoto by then ni baraka. But the thing yani kitu na try kukuambia like ndio uni understand ni nataka like tukiwa na mtoto like mtoto mi nataka sahii nikipata mtoto, eh? Nataka nikipata mtoto hizo watu husema like mtoto like nataka usitake vibaya, unaona? Usitake vibaya. Of course mi nataka sahii nikipata mtoto like tukuwe na at least, sijasema life yetu ni mbaya, si ndio? Life yetu iko poa, si ndio? But nataka tukipata mtoi ikuwe ile ya mi nataka tu nikipata mtoto, mtoto wangu akuwe anakaa life ingine fiti tamu yenye unaona.
Fiti gani? Babe, fiti gani?
Sikia mtoto akiniambia sijakataa babe, ile kidogo yenye Mwenyezi Mungu ametupatia na appreciate nayo.
Babe, like we are okay. Mm.
But the thing yenye na sahii na try kuchase ama try kukimbiza tu kabisa niishike ile nini yenye ulichukua shamba, eh?
Mm.
At least tufanye ma 1 2 3 kwanza babe.
But babe, tunaweza fanya hata nikiwa na ball, you know?
Cause okay, unajua sawa tunaweza fanya ukiwa na ball, but kitu kingine inafaa ujue ni unajua pia mtoto akikuja anakuja na expenses zake, unaona?
Mm.
Which is mi nasema okay ni right kukuwa na mtoto, sikatai, na pia mi nataka, unaona? But mi bado on other side naona like bado kidogo.
Babe, bado aje?
Like tukae kidogo, tukae kidogo, to have fun, tufanye hii upuzi yenye nafaa tufanye zote, nini na nini.
Tukae tukingoja nini?
So ndio mtoto akuja like sasa ikuwe tu smooth.
Lakini si bado still tunaweza fanya tu everything maybe tukiwa hivyo na mtoto.
Sijakataa, but unaona mi nataka na hizi nikwambie. I don't know kama una get point yangu babe. I don't know kama una get point yangu. Mtoto ni kitu poa. Na mimi hata natamani na nafurahia. But the thing yenye iko hapa yenye mimi natamani ni like tukikuwa na mtoto tukue like ikuwe like ni kitu ingine tamu, kitu supu, vitu kama hizo babe.
Babe, kitu tamu si we can do it hata kama niko na ball hivi. Babe, hebu imagine tu sisi tuko na ball, babe, tuko na mtoto.
Si babe unaona cheki ni poa, hata mimi sikatai, lakini babe ni mapema kidogo.
Babe, unajua venye ni poa. Mapema gani babe, unajua saizi tu ndo time. Sio mapema.
Hata niliona watu wa nini wakisema uko na mimba, uko na mimba, uko na mimba. But sasa mimi like ni ile tu siwezi nini, mtoto akikuja amekuja. Mimi hata sasa akikuja, yes of course, siwezi kataa, siwezi kuambia ndio utoe mimba. Unaona? Cause atakuwa ameshakuja, unaona? But the thing yenye mimi naomba ni tukae kidogo, tupange maisha venye tunafaa tufanye, tukae nini na nini hivyo. Then tufuatishe kitu yenye iko.
Lakini babe, lakini tungekuwa tu
Mi naweza kupatia an example which is wanasema kwa relationship hapo usipeane example na watu wengine, si ndio? Like
Mi sitaki example. Mimi I just want yes, sisi kuna mtoto. Yes, mtoto. Yeah.
We, but babe ungeacha kana kidogo tujipange pange. At least ni tufanye ma 1 2 3 tukuleko karaha.
Babe, hakuna story na kujipanga, tunajipanga tukidu. Babe, si we have done enough.
Tukuleko karaha. Unajua tukipata hapa mtoto, sikiza, tukipata hapa mtoto saizi si eti tuko na mfanyikazi mwenye tutakuja tumwambie kaa na mtoto tena tufanye raha zetu, no. We are sisi tu wenyewe ndio tutafanya, tufanye vitu za hapa kwa nyumba, na pia tutakuwa like unajua tukiishi lazima ni kumake happy, lazima uni make happy, right? So babe, mtoto sasa akisema ni kukuja surely. Yes, ni poa. Akikuja ashakuja, but wacha kwanza tu kidogo tujipange kidogo.
Sasa tunajipanga juu ya nini? Not unless uko na issue ingine.
Sina issue ingine. Hata mimi sikuwa like najua kitu kama hiyo inaweza kuwa ama inaweza fanyika. Unaona? But akishakuja amekuja, but si tunakataa. But nataka tu like at least tujipange kidogo. Please. Hiyo ni kitu nakubeg tu, ni tujipange pange kidogo. Tunini? Tufanye ma 1 2 3. Then aki sasa tuweke bidii hapo hivyo. Ama unafikiria nikwambia like si uko ready saizi ama saizi ni mapema sikupendi? Sasa unajam? Unajam? Baby sasa si tu jam, usikie. Usikie. So unataka tu mtoto kabisa, unataka mtoto. Unataka mtoto kabisa? But baby ni mapema kidogo. At least ungenielewa tu na unisikize. At least tufanye ma 1 2 3 then.
Babe, mapema juu ya nini? Na si tumefanya.
Yes, tumefanya hizo tumefanya, but at least wacha kwanza tumalize process ya nini kwanza, alafu then because
Si tunaweza endelea tu tukiwa na mtoto.
ni sawa basi. Ni sawa. Kama ni mtoto unataka ni sawa. Ni sawa, unajua sitaki ifike point useme
Sasa umekubali juu ati ni mimi nimesema, but wewe personally hujakubali.
No, nimekubali babe mtoto ni mzuri, but the thing yenye iko yenye nilikuwa na beg for ni at least to gap. Tufanye kwanza ma 1 2 3, alafu then mtoto akikuja at least vitu zingine zitakuwa zimeshaisha than kulinganisha maybe vitu viwili vitatu katikati, which is not, si mbaya kuwa na mtoto but ni mapema kidogo.
Ni mapema.
But kama ni mtoto unataka, then ni sawa. But kitu naweza tu kuambia like tuna rush, si kwa ubaya.
Ni kurush.
Ni kurush babe, at least tungekaa kaa tu nini, tumalize kwanza tu project yenye tumekuwa nazo, tumekaa chini tukapanga nini na nini hivyo. At least hata mtoto sana ni kusema ni kukuja, at least atapata dad and mom wako stable for this and this. Unaona? Sijasema akikuja atashindwa kukula, sijasema akikuja atashindwa kuvaa, unaona? But at least akikuja anajua dad and mom ni, unajua mtoto ni mtu mwenye kutazaa saizi, si ndio? Saizi sawa, umetaka mtoto, sijapinga kauli, but the thing yenye nasema ni mapema. Sasa akisema akuja na watu tuko na project nafaa tufanye nini 1 2 3 nini na nini, unaona? Like pia yeye mtoto ni mtu anagrow haraka, utapata ndio anataka kwenda shule, anataka this and this, which is kuna venye pia zitaanza kutu block kwa vitu zingine. Lakini akikuja kama tushafanya hizo ma project, I don't know kama unani understand. Kama tushafanya hizo ma 1 2 3, at least hata kama zitakuwa zimebaki nini, itakuwa at least better. Ama sijui kama unani understand, lakini na I'm just na beg for kwa hilo kukuwa na mtoto si mbaya. Unajua unaweza sema maybe sitaki kupea mimba juu, but wewe unajua hizi vitu nafaa tufanye nini, itokee hata siku ni propose, unaona vitu kama hizo babe. Lakini sasa ikiwa like tuna rush hivyo babe, surely si hata tu huku nje watu waseme hawa nao wamekimbia aje.
Kwani are we living, sisi tunakaa kwa sababu ya watu nje ama sababu yetu?
Not that. Hatukai kwa sababu ya watu. That's an example nimesema. Nasema hata watu huku nje watasema like hawa nao wanapenda sana kupanuliana miguu sana baby, sure. But ni just na beg, but kama ni ngumu then siwezi kataa. Si mimi na kunini tu vizuri.
It's okay then.
Nani anapiga kengele huku nje?
Ni sawa.
Hebu kwanza kidogo. Watu wa nini wa nini? Watakataka. Sasa lakini hapo umeni understand, sio? Si ndio? Sawa kama. Kuja na basi. Unajua relationship lazima ikae na ku understand si ndio? Sasa hata kuniuma basi.
Lakini
Lakini nini tena? Tena unataka tena kuanza kucomplicate.
hapana, ilikuwa prank. Mi sina.
Ati prank.
Sina. Sina. But ilikuwa prank, mi sina nini. Staki.
Hivi uko na ujinga.
Mstaki. Nilikuwa nataka nione venye utasema.
So ulikuwa unani prank?
Nilikuwa nataka nione venye utasema kama utakubali ama utakataa, but umekataa.
So umekuwa tu unani prank, si ndio?
Si umekataa.
So leo ukaamua si mambo ya makamera. Ni uni prank tu hivyo reality, yani ujaribu tu kama unaitry imani yangu, si ndio?
As
So leo hakuna mahali pote penye kuna kamera, si ndio?
Hakuna.
Sawa basi, lakini hope umeni understand, si ndio? Sawa.
So guys,
Baby, umesema hakuna mambo ya kamera. Ah, baby wewe na wewe uko na ujinga. Leo imagine una record nikiji nini hivyo sure.
mekuja ukiji-explain, yes, tumemsikia hataki mtoto na hajawahi taka mtoto kwa maisha yake na hatawahi taka.
Ah, baby sikia. Ah, baby ukuwa serious. Baby kuwa serious.
Yes, amesema hivyo guys.
Guys, sikizeni. Guys, fuck.
So umesema hivyo ama?
Mimi kujiexplain baby imekuwa mbele ya kamera.
Amesema hataki mtoto na hatawahi taka mtoto. Mmesikia? Yeah. So guys, that was it. Mmesikia kiji-explain guys, it was a prank guys. No, our watu they know.
Guys, sikiza guys. Guys. Guy. Guy, babe, lakini mbona ufanya hivyo?
You want to say sorry?
Guy, unajua watu wanaweza sema babe mimi like sikupendi, like sitaki kukushika mimba.
Si ni ukweli, si mshasema? Yes. They have already said. And so guys, that was it. Mmesikia reaction yake, you have seen. Mmesikia venye amesema. So guys, make sure you like this video.
Share and comment. Love you guys.